Mpigie Yesu makofi mengi. Amen. Ndio pekee aliyesema leteni shida zangu kwangu. Ndio pekee katika dunia nzima, hajawahi kutangaza yeyote. Peke yake Yesu alitangaza akasema, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndio pekee aliyesema. Wengine hawajawahi kusema. Wengine hawajawahi kusema. Wengine hawajawahi kusema. Jamani, Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Ubarikiwe wewe ambaye umepata muda mzuri wa kuwepo nyumbani mwa Bwana. Jumapili ile iliyopita tulizungumza habari ya kumsifu Mungu na jinsi ya kumsifu Mungu. Jumatano tukaendelea kuziona sifa za Mungu. Na tunaendelea. Ndiyo, msiofika Jumatano sasa mtanihurumia tu. Mtaomba kwa wakati wenu. Mungu awajalie neema ya kupata hayo tunayojifunza. Kwa sababu Jumatano watu wako nje. Jumatano sio watu wangapi, si watano, si wangapi, watamfiki. Kwa hiyo unaonyesha jinsi mlivyokata tamaa. Maana naambia mbingu kuiona ni ngumu sana. Kama huyo Mungu ambaye mnamwendea mnakuja kwa kudonoa namna hiyo, kweli mtamwona Mungu kweli. Jumatano hamfiki. Sasa tuliendelea. Sasa Jumapili tuliongelea sifa za Mungu. Jinsi ya kumsifu Mungu, kwamba Mungu anahitaji kusifiwa, na watu wanaotaka Mungu wamsifu hasa ni wale wenye sauti za kupaza. Jamani, amina. Tukasema miti inaweza kumsifu Mungu lakini haina sauti za kusema. Tukasema Mungu anatarajia zitoke sauti za kwenye midomo yetu, watu wakisema asante. Jamani, Mungu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusikie sauti. Mtu anasema asante. Sawa? Kweli mimi sijui kama ng'ombe wanasifu, lakini tunaona tu ng'ombe akifurahi, unaona anakimbia mpaka anapeperusha mkia juu, unaona huyu amefurahi. Unaona? Yaani ng'ombe ndama akifurahi mwenyewe vizuri, unashangaa anarukaruka hivi. Yaani amefurahi, lakini akikaa kutumbua utagundua ameugua. Anakaa ovyo ovyo. Sasa kama ndama anaweza kuruka namna hiyo, sehemu sisi ambaye tunaona Mungu ametufanyia vitu vya kutosha. Jamani, amina. Kwa hiyo tukaona Mungu wetu anahitaji kusifiwa vyovyote vile itakavyokuwa. Uwe unaumwa, uwe mzima, unahitaji, yaani yeye atabaki wa kusifiwa milele. Unanielewa? Tunasoma habari za Ayubu, alipita kwenye misukosuko. Sawa, vitu vyake vikaharibika, mali zake zikaharibika, yeye mwenyewe kuugua, lakini bado aliendelea kumsifu Bwana. Jamani, amina. Kwa hiyo tunaona Mungu, yaani yeye vyovyote vile itakavyokuwa. Nimesema hata kama umefiwa, bado Mungu yeye anastahili kusifiwa tu. Kwa sababu ndiye aliyeanzisha kifo. Sawa, na kwa Mungu kifo sio shida. Jamani, amina. Kifo kwa Mungu sio shida, ila shida ni kwamba umekufaje. Sawa? Kwa Mungu sio, yaani Mungu haangalii kifo akimpi shida Mungu, ila anaangalia umekufaje. Hapo ndio shida inapoanzia. Jamani, Mungu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo shida sio kufa, shida ni jinsi gani unavyokufa. Ukifa mwenye dhambi, Mungu anasikitika, anasema hapendi mtu mmoja apotee, bali watu wote fanyeni waifikirie toba. Kwa hiyo ukifa ni raha tu, ni raha. Jamani, Bwana asifiwe. Ni raha. Ukifa ni raha. Ni raha. Ile kwetu tutalia kwa sababu tulishakuzoea kuonaona, lakini wewe kwako ni raha. Jamani, amina. Si mnaona mtu mmoja alikuwa anapigwa mawe akatazama juu mbinguni akasema jina la Bwana libarikiwe. Wewe kumsoma huyo mtu? Wewe kumsoma huyo mtu? Yaani yeye watu wanarusha mawe, wanampiga mawe mpaka anaenda kukata roho, yeye anamsifu Mungu. Anasema jina lako na litukuzwe, lakini Baba angalia usihesabie watu dhambi hii, anaenda kufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Mungu wetu haangalii unapita kwenye mazingira yapi, yeye anahitaji kusifiwa. Sawa?
Kwa hiyo jifunze kumsifu Mungu hata kama unapita kwenye changamoto kubwa namna gani. Mungu anataka kusifiwa. Jamani, amina. Mungu anataka kusifiwa. Mwambie tu Mungu asante. Tena ukimwambia Mungu asante kwenye shida, ndipo Mungu anafurahi zaidi. Anaona huyu mtu anafahamu. Amen. Sasa leo kwa ufupi sana nataka tuangalie sifa za Mungu sasa. Unajua hata kumsifu Mungu, wengine hawajui hata kusifu. Wanasema nini? Kuna nyimbo zingine wanasema kusifu, watu hawasifu. Niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende, mimi niacheni niende nikahubiri. Alafu anapiga muziki huku, jamaa anachemka kabisa, mwingine anamsifu Mungu. Hilo sio sifa. Sawa? Huko unamtangazia, alafu nani aliyekuzuia? Niacheni, nani aliyekuzuia ni nani? Si uende. Nenda sisi tukusikiliza kwa sadaka zetu, tukusikiliza kwa sadaka, nenda. Sasa mtu anaimba hapa amechangamka kabisa. Acheni. Alafu na vijana wakafunga wao jamaa na gitaa zina vitu zinavuma. Anafikiria na usiku wala hamsifu Mungu. Hapo anatutangazia. Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Ingia, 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 uwe mmoja wa kondoo. Anasema anasifu wewe. Hiyo ni sauti tu, lakini haujasifu hata kidogo. Hakuna sifa yoyote iliyotoka hapo. Ziko sifa za kumtaja Mungu. Acheni Mungu aitwe Mungu, kwa maana yeye ndivyo alivyo. Mungu wa milele, yeye habadiliki. Acheni Mungu aitwe Mungu. Alitukomboa toka dhambini, sasa tuko huru, tunamsifu Mungu. Acheni, acheni Mungu aitwe Mungu, kwa maana yeye ndivyo alivyo. Aliumba dunia, kaumba vitu vyote, vingine vya majini, vingine nchi kavu. Acheni, acheni Mungu aitwe Mungu, kwa maana yeye ndivyo alivyo. Kawaumba na nyoka wanapanda miamba, kawaumba samaki wanakaa majini. Wacheni, wacheni Mungu aitwe Mungu, kwa maana yeye ndivyo alivyo. Kamuumba mwanamke kwa jinsi ya ajabu, tumbo la chakula na tumbo la mimba. Wacheni, wacheni Mungu aitwe Mungu, kwa maana yeye jamani, wacheni, wacheni Mungu aitwe Mungu, kwa maana yeye ndivyo alivyo. Unamuona tembo hana hata vidole, anakata majani, anakula chakula. Wacheni, wacheni Mungu, oh aitwe Mungu, kwa maana yeye ndivyo alivyo. Sifa za Mungu. Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 8. Sifa za Mungu, sifa za Mungu, sifa za Mungu. Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 8. Aha.
Tasoma. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe upo.
Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu nataka tuzione sifa zako jinsi ulivyo kuu. Asante kwa sababu hatuwezi kujificha popote, maana jicho lako linaona kila mahali. Ndani ya moyo wewe unachungulia, unaona kila mahali, hakuna ambapo tunaweza kujificha. Giza umesema kwako ni sawasawa na mchana. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana. Wanadamu wajifiche wapi usionekane kwako? Asante kwa sababu upo wa milele, umevifanya vitu vyote kuwepo. Wewe ulikuwepo, haujawahi kuumbwa, wewe peke yako umeumba. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini hivyo, amen. Jamani, amina. Sasa nataka napitia sifa tulijifunza Jumatano, tumejifunza sifa nne. Nitaenda haraka haraka, alafu naenda kuongea sifa zingine hapo. Zile ambazo zijaisha, tutaendelea kuangalia sifa za Mungu. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia hii yaani Mungu ameithibitisha kwa sababu ndiye aliyeiandika. Unanielewa? Ndiye aliyefanya nini? Ndiye aliyeiandika. Kwa hiyo yeye anathibitisha yeye yuko, alikuwepo. Alafu akamtumia mtu mmoja anaitwa Musa kuandika. Utafikiri Musa anaandika kwa sababu alikuwa anaona. Kumbe ni kizazi sasa cha ngapi huko? Sawa, angeandika andika Adamu mngeelewa. Ungesema Adamu alikuwepo. Ninaona alikuwa anaona akawa anaandika. Hakuandika Adamu sasa. Amekuja kuandika mtu wa baadaye sana. Lakini anaandika unafikiri alikuwepo jana. Mungu aliumba mbingu na hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, unafikiri alikuwepo. Kumbe Mungu mwenyewe alikuwa anaandika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wote na anaweza akatumia kitu chochote. Hizo ndio sifa za Mungu. Jamani, amina. Sifa ya kwanza ya Mungu, Mungu yuko kila mahali, yaani anapatikana popote kwa wakati mmoja. Sawa? Mungu yuko kila mahali. Hiyo narudia kwa sababu wale ambao hawakuwepo. Sawa? Kwa hiyo Mungu yuko kila mahali. Yaani wewe kusema hapa, unajua hapa yuko Kahama, mtaa kanisa halioni wala hakuna sola na kazi alifahamu, na Ruben halijui au naweza kufanya mambo yangu. Mungu yuko kila mahali. Ukienda popote pale Mungu yupo. Unanielewa? Kwa hiyo sifa za Mungu ni kwamba Mungu yuko kila nani? Yuko kila mahali. Popote pale ukienda Mungu yupo. Na anakujua vizuri. Huwezi kujificha popote pale. Jamani, amina. Anasema niende wapi nijifiche na uso wako? Popote pale. Wewe nenda kwenye neno ukifanya uzinzi huko huko huko. Halafu ukijificha ficha huko, yaani Mungu ni yule. Wewe anakuja na kuumbua vizuri tu. Kirahisi. Anakuja na kuumbua kirahisi sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usifikiri kwamba Mungu hayupo. Utasoma Yeremia 23 mstari wa 23 mpaka 24. Sawa? Na Zaburi 139 mstari wa 7 hadi 12. Kwa hiyo Mungu yuko kila mahali. Usifikiri kwamba ukitenda dhambi sisi hatujakuona hapa eti unakuwa umesalimika. Hamna. Wewe nenda Kibondo ukafanyie dhambi Kibondo kule, watakuona tu. Mungu yupo. Tena anatoa taarifa kwamba huyo amejichanganya. Jamani, Mungu asifiwe. Kwa hiyo wewe kumkimbia Mungu. Ukitaka ukae vizuri na Mungu, wewe nyosha maelezo yako. Mungu yuko kila mahali. Jamani, amina. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, Mungu anajua yote. Yaani anajua kila kitu. Anajua kila kitu kimefanyika gizani, kiwe kimefichwa, popote pale. Mungu anajua kila. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Yaani wengine hapo wanadanganya, unajua hawajui na nini. Mungu anajua. Mpaka dhambi uliyoitenda Mungu anajua. Lakini hapo ukisema jamani, unajua leo mimi ndio dhambi yangu, Mungu nashukuru sana Mungu amenitakasa. Kumbe wao wamenitakasa ni mchafu tu. Tena unakuja kuimba tena kuongoza sifa mchafu, mtupu. Ila Mungu anakuangalia kwa sababu ya watu wake. Sikiliza, mara nyingine Mungu anaachia tu ile neema yake ishuke, si kwa sababu ya wewe uliyeimbisha, ni kwa sababu ya watu waliokuja kupokea kitu kwake. Anaona wasirudi hivi hivi. Ngoja tu mimi Mungu nisamehe huyu anayeimbisha huyu. Ndio hayuko sawa. Yeye ni matatizo. Ila kwa sababu ya watu wangu waliokuja. Maana Mungu anajua, angoje tu niache hivi angalau watu wangu wapokee. Hafanyi kwa sababu wewe umeimbisha vizuri. Maana anajua kila kitu.
Hiyo wewe usifanye kama Mungu hakujui. Kwa hiyo tunafanya nini? Ukaona Mungu wingu wa Mungu likashuka, mama akaenda ukafikiri yaani ni kweli wewe unajijua, Mungu anajua kila kitu. Kwa hiyo Mungu anafahamu. Jiweke vizuri mbele za Mungu. Jamani, amina. Mungu anajua kila kitu. Mungu hadanganyi. Jamani, sawa? Mungu anajua. Ngoja tu nitoe moja ya kumi hii. Umepata 100,000 unatoa shilingi 5,000. Wewe unatoa kutoa ngapi? 10,000. Unasema kwani wanaangalia tu bahasha. Sisi hatuna shida na bahasha. Jamani, amina. Yaani sisi bahasha ile ndio sisi hatuna shida na hiyo. Mungu anakufahamu zaidi, anajua kila kitu. Umepata shilingi ngapi? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akanihoji. Mpagani mmoja hivi, akaniambia, hivi wewe kweli Makala, wakati mshahara wangu uko mkubwa sana. Sawa? Ndivyo unatoa kabisa 300,000 na kitu. Nikamwambia, yaani sisi bado hiyo ni kuchezea tu, yaani wala haitupi shida. Jamani, Bwana sasa haitupi shida. Yaani mbona naambia sikiliza. Mimi nilipata milioni 8. Sawa? Yaani nikahesabu kabisa laki ngapi? 800,000. Cha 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 cha. Nikaziweka. Mungu anajua kila kitu. Kwa hiyo usifikiri unamdanganya Mungu. Mungu anajua kila nini? Kila kitu Mungu anajua. Hiyo ndio sifa yake. Kwa hiyo yaani nyinyi mnaodanganyana leo, danganyeni tu kwa sababu nyinyi mpenda mbinguni hamwendi. Si waongo, kwanza ni waezi. Majizi. Mnadanganya kwamba Mungu moja kumi mtoe sawa sawa hawezi. Alafu nao mnaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Ya ujambazi. Hakuna. Biblia inasema waongo. Sawa? Na waoga. Si Biblia inasema hivyo? Kwenye Ufunuo 21 mstari wa 8. Sehemu ya mbinguni hamna. Na watu wafanyao matendo kama haya, kwa Mungu hakuna nafasi yao. Jamani, amina. Mungu anajua yote. Kwa hiyo hiyo utasoma, nimeshasema Zaburi 146 mstari wa 5, lakini pia utasoma Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Anasema Mungu hatazami kama watu wanavyotazama, sawa? Sisi tukitazama hivi tunaona uko sawa. Yaani jamani, huyu mtakatifu wa Bwana huyo. Huyo Mungu anasema hilo ni yaani ni shida. Unaelewa? Yaani Mungu akikuona yule wewe unamsifu lakini ile ni tatizo kubwa. Mungu wetu anajua kila kitu. Usimdanganye Mungu, Mungu anajua kila kitu. Hiyo ndio sifa yake. Kwa hiyo tukisema tunaenda kumsifu Mungu, kwamba Mungu anajua popote pale wote kujificha. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Amina, amina. Sifa ya hiyo, sifa ya pili. Sifa ya tatu, Mungu ana nguvu zote, yaani anaweza yote na ana mamlaka ya mwisho juu ya vitu vyote. Ana mamlaka ya mwisho juu ya vitu vyote, hata shetani mwenyewe. Anataka kumkomesha, sio sababu. Yaani anataka kumkomesha, shetani anamkomesha. Bado amemwacha tu kwa kusudi. Kwa hiyo Mungu ana nguvu zote. Huyu Mungu wetu tunayemwendea, sio Mungu. Huyu Mungu tunayemwendea sio Mungu legelege. Sio Mungu mchovu mchovu wa kutetewa na watu. Kuna Mungu anatetea watu. Ukimsema Mungu wa watu vibaya, unapigwa mawe mpaka unakufa. Kijana mmoja kule Dar es Salaam akapotolea kitabu cha watu fulani. Bwana alikuwa anabishana na kijana fulani. Akasema Mungu wetu mkali. Mungu wetu ni wewe. Kadogo tu. Sio na maana sio darasa la nne. Anambia wewe ile kitabu sio kitabu hiyo. Hakuna kitu hiyo. Wewe ukikamata pale unapata pepo. Akamwambia pepo. Kijana alikuwa anakojolea. Alipokojolea sababu ya jamaa. Mungu akutetewa na watu. Wakamkamata mkono. Yaani ilikuwa vurugu, unafahamu vurugu. Yaani nchi nzima ilitetemaa. Mungu wetu anadharauliwa. Mungu wetu anadharauliwa. Anakojolea tu. Kitabu cha watu na huo yote. Yaani sisi wewe uchukue Biblia hii uining'inize kama nini, yaani ifanyie hivi. Bado Mungu anajitegemea. Jamani, amina. Mungu wetu ana nguvu kuliko wala yaani aliangalia na wake hizo sio ndio tu Mungu ameliangalia kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo Mungu anajua, ana nguvu zote jamani, amina. Ana nguvu. Kwa hiyo huyu Mungu wetu mwenyewe sisi, yaani hakuna jambo ambalo na ana mamlaka ya kila jambo. Hata shida ulionayo Mungu ana mamlaka nayo.
Kwa Ayubu ilikuwa si alimwacha Ayubu akateseka wewe, akateseka wewe, jamaa akaparagana, akabishana nao, jamaa akabishana nao. Mungu amemwacha tu, anabishana nao, akapambana nao mpaka mwisho. Mwishoni ukisoma ile Ayubu unaona mbili kule. Anasema akafanyaje? Akampa watoto wangapi? Watoto wangapi alimpa? Wazuri kuliko wa kwanza, walikuwa wangapi? Wapendwa, mnaniangusha bwana, wasomaji wa Biblia pia. Akasema akampa watoto wazuri. Sasa usiniambie, yaani wewe hapo ulipo wewe unajiangalia hapo ulipo wewe unajiangalia kwenye kioo, ni mzuri au umechakaa? Si lazima ujiangalie mwenyewe, alafu unajipiga piga. Kama uko hovyo hovyo ndivyo ujionavyo. Sasa Biblia inasema hivi, Mungu akampa watoto wengine. Sasa sijui, yaani nataka uone uzuri ulionao wewe, alafu uone Mungu anabariki huo uzuri wako, sasa unakuwa mzuri zaidi. Si ndio? Anasema akampa watoto wengine wazuri zaidi kuliko wale wa kwanza. Ndio maana msingelisomea basi hapo kuthibitisha. Kwa wengine hawana Biblia hapo. Wengine wanakuja hapa hawana Biblia, wanasoma tu. Yaani yanatembea tu hivyo wewe. Hivyo unaogopa kubeba Biblia. Unakuja Tanzania una Biblia wewe. Tuligawa hapo, mzee Chongea alileta boksi nzima. Tukagawa angalau kila mtu awe na agano jipya. Sasa hivi mnakuja hamna hata agano, hamna. Vijana nyosheni mikono, vijana sio mikono. Kwa na Biblia yako juu, vijana. Nyosha juu, juu. Nyosha mikono juu. Tunaona mikono inabembea. Wengine wameogopa hata kunyosha mikono. Hawana Biblia. Alafu natarajia waende mbinguni. Kifaa chenyewe cha kukufanya uende mbinguni hauna. Njia ya kuisoma uende mbinguni hauna. Hauna uende mbinguni. Msema hawana. Asiangalia hapo, yaani kama ni wasome. Ndio mnaniangusha. Inasema
Tena alikuwa na wana waume saba na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na wa tatu akamwita jina lake Keren na Hapiki. Katika nchi hiyo yote hawakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu, na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo, Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wake hata vizazi vinne.
Basi, ishia hapo, ishia hapo. Amen. Jamani, amina. Yaani nataka kusema hivi, wale wengine si walikufa. Sawa? Anasema wengine wote walikufa. Sasa Bwana akampa wengine watoto wangapi? Saba wa kiume. Na wanawake wangapi? Yaani wanaume kwa sisi huwa sio wazuri. Sawa? Yaani wanaume sasa kama imekaa chongo chongo, unajua niko vipi wewe. Maana hawasemi kwamba mwanaume mzuri. Sawa? Yaani wanaume ndio kuganga inganga tu. Kichwa kimekaa upande upande ni mwanaume tu. Jamani, semeni amina. Ndio wanawake ndio wametoka wazuri. Sawa? Hakuna mwanaume mzuri. Sawa? Ukiitwa wewe mzuri mwanaume, ila wanawake ndio anasema kwenye nchi hawakuonekana wanawake wazuri kama hao mabinti wa nani? Wa Ayubu. Sasa sisi yaani sisi tunaangalia hivyo, wewe ukiona hivyo usichague kwa sababu ya sura. Sisi wao tunachagua kwa sababu ya sura na miguu. Hebu hata aone miguu ya imekaa matege matege akitembea hivi. Mwingine sisi unapocheka tu anaanza kusema huyu alikuwa mke wangu. Yaani sasa tumeno meno tunapocheka anasema yaani sisi tunachagua kwa ajili ya nini? Hata macho tu. Mengine yametokeza makubwa kabisa hivi. Yaani anataka kufunga hadi hayafungi vizuri. Maana yaani yametokeza yamejaa. Anasema huyo ndio size yangu huyo. Mwenye macho yaliyotokeza namna hiyo. Mengine yamefunikwa na kope. Yaani akiangalia hivi hayaonekani sana. Sawa. Lakini anaitwa nani? Mzuri. Jamani, amina. Anaitwa nani? Mzuri. Sasa Mungu anasema Ayubu Akafanya jambo, akamfanyia Mungu, akamfanyia Ayubu jambo. Watoto wale wa kwanza hawakuonekana wazuri kama hao waliokuja kuzaliwa sasa. Anasema wakazaliwa wazuri zaidi, hawakuonekana wazuri kama hao. Sasa Mungu sana anajua mambo yote na anaweza mambo yote. Hata huo ugonjwa ulionao wewe, yeye anaweza kutoa. Sisi ni mashahidi. Jamani, amina. Sisi ni nani? Ni mashahidi. Mungu anaweza mambo yote. Nilikuwa nasimulia juzi, nilitoa mfano wa Machongera, hakuwepo lakini nilitolea mfano. Nasema kama aliweza kuanguka kwenye, yaani gari imeanguka ikajizungusha mara sio ya pili mara tatu. Nao hawakujua hiyo, waliona kwamba iko nini? Miguu juu, sawa, mgongo chini. Si ndio? Si mgongo wa gari ni ile ile. Sawa, miguu ni matairi. Anaamka anakuta ameshikilia chupa ya maziwa, maana alikuwa amefunga zile tukunywa njiani. Lakini pia ile miwani yake aliyowekeza, watu tunawekeza tu miwani hapo. Au inashikiliwa. Unawekeza kwenye sikio hiyo. Sasa kama alipinduka moja, mbili, ya tatu au mbili, bado miwani haikuanguka. Si Mungu ana nguvu zote. Mungu anaweza mambo. Sasa mnagoja kumwamini Mungu. Halafu mnakaa mnaishi maisha ya shida shida tu. Kwa shida, yaani kwa jinsi unavyomwamini Mungu ndivyo unavyoishi maisha ya shida. Ukimwamini Mungu unakula raha. Biblia inasema nami nitawapa nini? Raha. I will give you the rest. Utapata raha, pumziko. Ugonjwa ukiingia unamwambia kaa pembeni. Mungu anaweza mambo yote. Jamani, semeni amina. Mungu wetu anaweza, ana nguvu zote, ana uwezo wote, anajua yale ni mwisho wa mambo yote. Magari yote mabovu kwake yeye anafahamu. Jamani, amina. Sasa unajua shida Mungu, msio kuja kwa sababu mniharibia muda wangu. Na watu wengine wanasema ndio Mungu kuhubiri hapa. Naanza kurudia mahubiri ya watu wengine. Waone kwanza. Mungu ana nguvu zote. Zaburi ya 14 mstari 147 mstari wa 13 mpaka 18. Lakini pia Yeremia 32 mstari wa 17 na wa 26 27. Sawa, anasema liko jambo gani gumu lisiloliweza? Shida nini? Mnamjua Mungu, mnaenda Mungu akupapasa yeye hakumwamini sawa sawa. Ngoja nikwambie, yaani sisi tumeshajitoa kwa Mungu, jamani, 100%. Unasikia? Asilimia ngapi? Tuko tayari hata kufa, hata kufa. Anasema uwe tayari hata kufa. Kama watu wanajitoa kwa ajili ya Mungu wao, yule wanajitoa kufa, sisi tuko tayari. Wamesema lolote, usimwabudu Mungu. Wewe ndio hivyo. Mungu ana nguvu zote, ana uwezo wote. Kwa hiyo Mungu wetu huyu, hatuna Mungu wa kubabaisha. Jamani, kwa hiyo ukimwamini Mungu, mwamini Mungu 100%. Usiende umwambie tumesoma, wewe unaweza mambo yote na unajua kila kitu. Na huu ugonjwa kama ugonjwa unasema una wenyewe unaofahamu. Bwana, toa. Bwana ndio atatoa. Mimi nilikuwa nikaambiwa tumboni kuna mawe. Na nilikuwa naumwa kweli kweli. Alafu jamaa akanikumbusha kitu, kumbe niliona hospitali. Mimi sijui. Nimekutana naye kule porini kule, ananiambia mzee, ulikuwa na ile tumbo. Nikamwambia si unaliona kuna nini? Tena umekuwa kijana na pia safi. Jamani, amina. Unajua tumbo langu linafanya uonekane mzee. Sio nimepungua sasa hivi anasema nimekuwa kijana. Jamani, amina. Niko vizuri sasa hivi. Sasa nitatafuta na piko. Ila sasa nikiweka piko Chongera atafanyaje? Na mimi naacha hiyo jamani, amina. Maana hatari zinaweza kuonekana kana pembeni huku. Sasa hamna, siweki hata piko. Jamani, amina. Ila nitakaa vizuri lakini nitakuwa na chonga chonga kidogo. Sawa? Jamani, amina. Alafu uone sasa. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikapelekwa Mwanza nikaambiwa wewe mzee tumboni